Nashukuru kwamba vile vile tunaye kamishna ambayo yeye mwenyewe yani assignment ameifahamu, mmempa assignment na ameifahamu. Wakurugenzi wa bodi, lengo letu kubwa la serikali mnalifahamu. Hii ni kazi nzito, na nyinyi sasa bodi ndiyo ambayo mnatoa direction ya kazi na mnasimamia kazi za taasisi yetu hii ambayo ndiyo moyo wa serikali. Jambo letu kubwa, tuendane na malengo ya serikali. Malengo ya serikali yoyote ni kuhakikisha inatoa huduma bora kwa wananchi wake. Lakini huduma bora haziendani bila ya kuwa na ufanisi, na ufanisi wa kifedha ndiyo kwanza jambo la msingi. Mifumo yetu tuisimamie. Sasa hivi tumeingia katika VFMS, tunapongeza sana management kwa hili, tunapongeza, lakini kuna resistance kubwa ya VFMS. Na resistance inakujaje? Kwa sababu tu inakuja mtu anakuambia hamna network, hamna network. Kwa hiyo risiti upati. Wafanya biashara wanajua kwamba risiti itatoka. Lakini kwa sababu sisi wananchi si ndo hatujui. Kwa hiyo ukiambiwa uende tu unasubiria risiti yako ya 20,000 dakika tena kabisa utasimama. When it comes to kulipa kodi, resistance ni kubwa. Na bado kuna maduka ambayo yanapaswa yawe na hivi hawana. Sasa ile aggressiveness yetu kuambia jamani, tutafunga, tutafunga, nadhani bado watu hawajajua implication ya kutotoa risiti. Wafanya biashara wetu wanafahamu huo umuhimu, lakini hatujawaingiza sana na kwa sababu hatujaanza kuchukua hatua. Nadhani hatujaanza kuchukua hatua alafu tukaonesha kwamba hii ndio, kama hujatoa risiti hii ndio. Kwa sababu kufahamu ameshafahamu. Kamishna na management yako umejitahidi, najitahidi. Inaonekana sasa kuna hiyo resistance. Hebu tuendeni sasa katika uhalisia wenyewe. Sasa kama tunataka kuepuka muhali, hebu tuanze kufanya hivyo. Hasa hawa wafanya biashara maarufu maarufu hao. Hajatoa risiti, funga. Kufahamu anafahamu, lakini anakuwa selective kwa sababu na wananchi wenyewe, mtu akishakupata pale chakula chako umeondoka, hajali ile nini? Receipt. Receipt. And they are making a lot of money. Na kuna wengine ambao wanastahiki wawe na hizi mashine hawana. Wapo wanaishi na maisha yanaendelea kama kawaida, kama kule hakuna taarifa. Kwa hivyo hilo tulisimamie. Mwenyekiti, nadhani ni jambo ambalo bodi yako itabidi tuende neck to neck na management yetu. Tunataka tufikie malengo kwa sababu matarajio kwa taasisi yetu ni makubwa. Sasa bahati mbaya nyingine, matarajio ya wananchi kwa serikali yetu na rais wetu ni makubwa mno. Lakini haya yote hayawezi kutekelezeka, yale matarajio hatuwezi kuyafikia kama hatujakusanya mapato kihalali kwa njia za uadilifu, na hao ambao wanapaswa kulipia kodi wanalipia kodi.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.